يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Innal aina tudkhilu ar-rajula al-qabr wa tudkhilu al-jamala al-qidr. Jicho linaweza likamtia mwanadamu kaburini na linaweza likampeleka ngamia katika sufuria ya moto. Maana yake ni kwamba lile jicho namna lilivyo na hatari, linavyoweza kumsibu mwanadamu, jicho linaweza likamua, jicho linaweza kumwangusha mwanadamu akawa mgonjwa anagonjeka, pelekwa hospitali hii, hospitali ile, daktari huyu, daktari yule, matabibu anasema hatuoni maradhi, anapimwa kila aina ya vipimo, hakuna kitu kinaonekana. Kumbe ni jicho ambalo halionekani, linaweza likamuondoa akili. Jana alikuwa na akili nzuri, jana alikuwa na hifadhi nzuri, leo akiamka ni kama mwendawazimu. Na namna jicho lilivyo na nguvu, basi ngamia pia anaweza kusibiwa na kuathirika na jicho la mwanadamu akafa, au akawa katika hali mahututi ya maradhi. Yote hayo yanafanywa na macho ya mwanadamu. Ndipo Uislamu ukatokea baadhi ya miongozo. Kwa hivyo turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuombe kwake himaya kutoka kwake Jalla Jalalu. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam akamfundisha Muislamu ya kwamba kuna baadhi ya adhkar ambazo atakiwa azilete fi sabahi wa fil masa. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Rabbi ihfadhni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi'azamatika an ughtala min tahti. Haya maneno nayasoma asubuhi na jioni ili utake hifadhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mambo kama haya, kama vile mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, a'udhu bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lama. Alikuwa akilinda Mtume sallallahu alayhi wasallam kila shetani aliye na ubaya, kadhalika na kila jicho lililo na athari. Na watoto wadogo ambao hawawezi kuyasoma maneno haya, watu wazima au wazazi ndio wanaowasomea maneno haya watoto wadogo, kama alivyokuwa akifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwasomea Al-Hasan wal-Husain radhiyallahu anhuma. Katika mafundisho ya Kiislamu ni kwamba yule aliyeneemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala aina mbalimbali za neema, anatakiwa kadhalika anapoona ile neema ya Allah Subhanahu jalla jalalu, basi akithirishe kusema ma sha Allah la quwwata illa billah. Inapendekezwa kwa Muislamu idha dakhala manzilahu, anapoingia nyumbani kwake saa zote aseme ma sha Allah la quwwata illa billah. Na kadhalika katika neema yote ya Allah Subhanahu wa Ta'ala unaisema wewe mwenyewe, ndio unaisema ma sha Allah, si mtu anakwambia, wewe unasema ma sha Allah la quwwata illa billah.
صل وسلم وبارك